Kwa sasa trending story, lakini pia na habari ambazo zimekuwa zikizungumziwa sana ni kwa baadhi ya nchi kuweza kupata michafuko, na kila mmoja sana amekuwa akiliombea taifa la Tanzania, na hata kwa kiongozi Peter Msigwa, na ni mchungaji, lakini pia alishawahi kuwa mbunge kwa tiketi ya chama Chadema kwa ukanda wa Iringa mjini, na imekuwa nafasi pekee sana kuweza kuzungumza na wananchi, na pia alipokuwa katika mkutano wake maeneo ya Kawe Beach, Dar es Salaam, akaweza kuzungumza mengi sana, na kubwa kuliko ilikuwa ni swala zima la chama cha CCM ambacho kimekuwa na ilani nzuri na kinazidi kutengeneza amani katika taifa. Ni jambo ambalo amezidi kuliona kabisa kwamba kwenye chama cha CCM kimekuwa kikipigania haki kwa uhalisia, na aliweza kuzungumzia pia swala zima la katiba kwamba kipindi ambacho alipokuwa katika tiketi ya chama Chadema akiwa kama mbunge wa Iringa kulikuwa na mengi sana ambayo alikuwa anaendelea na yeye kama yeye akiwa ni shahidi kabisa kwamba aliweza kusema kwamba chama Chadema ndo chama ambacho kinaongoza kutofata katiba ya nchi ya Tanzania, lakini huku wakiwa na chama hicho walikuwa wakijaribu sana kuweza kukikosoa ama kukiletea changamoto chama cha CCM, lakini bila shaka mpaka muda huu kwa Peter Msigwa, yani kama anapima mzani, manake alipokuwa Chadema na mpaka muda huu ambako yupo kwenye chama cha CCM, anaona kabisa kwamba yani chama cha CCM kiuhalisia haijabeba silaha kabisa ya kuweza kuiangamiza taifa letu la Tanzania, bali inazidi kutengeneza amani katika taifa, na bila shaka kabisa kwamba yani katika jambo ambalo linazidi kufanya taifa liweze kuwa na maendeleo, lakini pia lizidi kuwa na chachu kabisa katika yale ambayo yamekuwa yakiendelea katika taifa, manake ni panapokuwa na amani tele na mioyo ikawa kabisa haina misukosuko wala hakuna mchafuko aina yote, manake maisha yanazidi kuendelea kwa tika kila Mtanzania kilipo na kila jamii husika. Tukutane kwenye comment.